Tuende koma, huitwa kipumuo au mkato, na kila mtu anajua matumizi ya koma. Kwanza ni kutenga vipande vya mishororo katika shairi. Pili ni kutenga tarakimu kama vile elfu, laki, lukuku, lufufu. Kwa hivyo ni kutenga tarakimu. Ukiandika elfu lazima uweke koma, laki lazima uweke koma. Hutumiwa pia baada ya visishi. Unasema ehe, alafu unaweka koma hapo, umesema kweli. Au unasema wakati wote ukisema kisishi chochote ukitumia samani, unaweka ile koma. Pia kutenga vitu vilivyoorodheshwa. Alinunua viatu, koma, nguo, koma, mafuta na poda. Kutenga pia maelezo zaidi, na nitakupa mfano hapo kwa maelezo zaidi. Unasema Juma, koma, muuza duka ni huyu. Unasema Juma, koma, muuza duka, koma, ni huyu. Yaani hapo umetenga maelezo zaidi au yale maelezo ya ziada. Kwa hivyo Juma, sile unaweza sema Juma ni huyu, lakini unaongezea nini? Muuza duka. Haya, na mwisho hutumika, hata si mwisho, hutumika katika anwani na tarehe. Wakati unaandika sanduku la posta 609 unaweka koma, si ndio? Kwa hivyo katika kuandika anwani na tarehe, na mwisho kuonyesha kipumuo kidogo. Kwa mfano haraka haraka, koma, haina baraka. Kuonyesha kipumuo kidogo na katika hutumika katika anwani na tarehe. Mwisho kuna nukta ambayo huitwa kitone au kikomo kikuu. Kite tu kitone au nukta, hiyo ni full stop. Kwanza hutumika kuorodhesha nambari. Ukiandika nambari unaweka 1 kitone, 2 kitone, 3 kitone. Pili, kutenga visehemu vya mada kuu. Unatenga sehemu mbalimbali za mada kuu. Kwa mfano unaweza kuandika 1.0, hiyo itakuwa sajili. 1.5 umuhimu wa sajili. Pia hutumiwa kutenga saa na dakika. Unaandika saa 1 na dakika 20 asubuhi, unaandika 7:20, 7.20. Pia kutofautisha shilingi na senti. Kwa hivyo unaandika 2.50. Kwa hivyo ni 2.50, ina maana ya shilingi 2 na nini? Na senti ngapi? Na senti 50 ama senti 5. Haya, vile vile kuonyesha sehemu ya nambari. Unaweka 0.22, yani hiyo ni sehemu ya nambari. 0.22. Pia hutumika katika anwani wakati unaandika sanduku la posta. Kuonyesha ufupisho wa maneno. Kwa mfano wakati unaandika neno kwa mfano, unaandika nini? Ka na ma, si ndio? Na unaweka vitone. Kwa hivyo vifupisho. Na mwisho kuonyesha mwisho wa sentensi. Sitaisahau siku hiyo milele, unaweka kitone.